Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu tena hii ya neno la Mungu, leo ikiwa ni siku ya 27 ya mafungo yetu ya siku 40 ya Kwaresma. Ndugu zangu, leo ninataka kuzungumza juu ya madhara ya kujidharau. Unajua madhara ya kujidharau. Kujidharau ni kati ya tatizo kubwa ambalo linaendelea ndani ya watu. Unajua, ninakumbuka kuna baba mmoja wakati fulani alipoteza kazi yake na akawa amekata tamaa kabisa. Kwa hiyo mke wake aliniomba niongee naye kama ninaweza kuongea naye. Na yule baba akaniambia kwamba Father, ninajiona sina maana kabisa. Akasema kwamba sioni kama ninastahili hata kusimama kama baba, kusimama kama mzazi au kusimama kama mume. Akasema ninaona sistahili kabisa na sijui hata thamani yangu iko wapi tena kama baba. Sioni kabisa thamani yangu ndani yangu, sioni thamani yangu. Na akaniambia kwamba na wakati mwingine ninaona kama kila mmoja anayenizunguka ananidharau tu. Ninaona kila mtu ananidharau. Unajua, ukijidharau unafikiri kwamba kila mtu anakudharau, kumbe hata hakudharau. Ndugu zangu, hizi ndizo hali ambazo wakati mwingine tunakutana nazo kwenye maisha. Ni hali ambazo zipo zinatokea karibu kwa kila mtu. Maswali ninayojiuliza ni kwamba kwa nini baadhi yetu wakati mwingine tunajiona kwamba, au kwa nini kuna wakati tunajiona hatufai, Hata pale ambapo tunakubalika na wengine, lakini sisi tunajiona hatufai. Kwa nini tunajidharau? Kama nilivyokuambia kwamba unajua ukijidharau wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba kila mmoja aliyekuzunguka naye anakudharau pia. Kumbe hakuna, kumbe hamna anayekudharau. Sasa swali linakuja, kujidharau maana yake ni nini? Kujidharau ni nini? Unajua ndugu zangu, kujidharau ni ile hali inayofanya mtu kuishi chini ya kiwango alichokusudiwa na Mungu. Kujidharau ni kule kuishi chini ya mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, kujidharau ni kukataa mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Sio mtu mwingine anakataa kwa niaba yako, hapana. Ni wewe mwenyewe unakataa ule mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kujidharau ni kuona kwamba Mungu hawezi kuwa na mpango na mtu kama wewe. Mungu hawezi kufanya kazi na mtu kama wewe. Mungu hawezi kumkusudia mambo makubwa mtu kama wewe. Unaona kwamba labda ni kwa wengine, lakini kwako hapana. Huko tunasema unajidharau. Kujidharau ni ile hali ya ndani kabisa, tena iko ndani, inatoka ndani ya mtu kujiona kwamba hafai. Mtu anajiona kwamba hana thamani kabisa. Mtu anajiona kwamba hawezi kuwa na mchango wowote ule wa maana, anajiona hivyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kujidharau ni kujiondoa pale Mungu alipokusudia wewe uwepo. Unajua, kwa lugha nyingine ningeweza kusema kujidharau ni kujitengenezea makazi gizani wakati Mungu tayari amesha kuweka kwenye mwanga. Wewe unajitengenezea makazi gizani. Unajua, kwa mfano, baada ya anguko la Adamu na Eva, mwanadamu wa kwanza, baada ya lile anguko walijificha. Na Mungu alikwenda kama kawaida yake, labda kwenda kuwatembelea, wakae wazungumze kidogo, na hakuwakuta pale alipowaweka. Kwa hiyo Mungu aliita akamwambia Adam, sawa sawa na Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 9. Mungu akasema, Adam, Adam, uko wapi? Uko wapi? Unajua, Mungu aliposema Adam uko wapi, usije ukafikiri kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adam. Kwa sababu sawa sawa na Mzaburi anatuambia kwenye Zaburi ile ya 139 mstari wa 7, Mzaburi anatuambia kwamba hakuna mahali popote tunaweza tukaenda tukajificha na uso wa Mungu, hakuna sehemu kama hiyo. Kwa hiyo sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adam, bali Mungu hakumkuta Adam pale alipomkusudia, pale alipomweka hakumkuta pale. Alipokwenda kumkuta, kumtafuta hakumkuta pale. Labda nikwambie kwa mfano huu. Unajua Peter wa kama miaka 20 iliyopita na Peter wa mwaka huu ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Wakati mwingine huwa ninajiuliza, hivi nilivyo sasa hivi ndivyo Mungu alivyonikusudia niwe leo? Au Mungu alikusudia nilivyo hivi leo, alikusudia niwe hivi miaka 20 iliyopita au miaka 10 iliyopita? Unajua, kwa mfano, hebu pata picha hii kwamba Mungu anakuja leo, alafu akatangaza akasema, naomba Peter asimame, alafu nikasimama.
Alafu Mungu akarudia tena, jamani, naomba Peter asimame. Alafu mimi nikabaki nimesimama, nikasema mimi nimeshasimama. Alafu arudie tena, naomba Peter asimame. Unajua kitakachofuata nitamuuliza, mbona nimesimama alafu unasema kwamba bado nisimame? Unajua, alafu fikiria Mungu anasema, Peter ninayemuona kwako sasa hivi siye Peter niliyemkusudia leo, sio Peter wa leo. Huyu Peter ninayemuona sasa hivi ni Peter wa miaka 10 iliyopita. Namtaka Peter wa leo, naomba Peter asimame. Sijui kama unanielewa. Ninachotaka kusema ni nini? Ni hiki kwamba tunapojidharau tunaondoka pale Mungu alipotaka tuwepo. Tunapojidharau tunakuwa sawa na treni iliyotoka kwenye reli yake. Kwa hiyo haiwezi kwenda popote pale, huwezi kufika popote pale kama unajidharau. Tunapojidharau tunakataa ule mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa lugha nyingine, unapojidharau unamkataa wewe wa kesho. Nikijidharau ninamkataa Peter wa kesho. Tunapojidharau tunaikataa ile neema tuliopewa ndani yetu na Mungu, tunaikataa. Tunaikataa kabisa. Mtakatifu Catherine wa Siena anaiweka vizuri, anasema kama wewe utakuwa yule ambaye Mungu alikukusudia uwe, utawasha moto ulimwengu mzima. Yaani kama ukiwa vile Mungu amekusudia uwe, usipojidharau ndugu yangu, utawasha moto ulimwengu mzima. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunapojidharau tunakataa huo mwaliko wa kuwaka, tunakataa. Na zaidi ya hapo, kujidharau ni namna ya kimya kimya ya kumdharau Mungu. Kwa maana sasa unakataa au tunapojikataa sisi wenyewe tunakataa pia kazi ya mikono ya Mungu juu yetu. Tunakataa ile kazi ya mikono ya Mungu juu yetu tunapojidharau. Kwa hiyo sio kitu kidogo unapojidharau. Ndio maana mtunga Zaburi katika Zaburi ya 139 mstari wa 14 anasema kwamba nitakushukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, tena ya kupendeza kabisa. Ya kupendeza. Unajua Mungu hajakosea kabisa kukuumba wewe jinsi ulivyo, wala usitafute kujibadilisha Bwana. Kwa hiyo kama unajiona kuwa wewe si kitu mbele za Mungu, ujue kwamba unapinga ile kazi ya muumba wako. Ni sawasawa na kusema kwamba Mungu ulifanya kosa kubwa sana kuniumba jinsi nilivyo. Hebu niambie, unaweza kusema kitu cha namna hiyo? Unajua, ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 na ya 14 utaona Mungu alimwambia Musa atume wapelelezi kwenda kupeleleza nchi atakayowapa. Na wale wapelelezi walipofika kwenye ile nchi, ni kweli waliona ile nchi ni nzuri, waliona ina maziwa na asali, waliona ina rutuba nzuri, waliona kuna tini, waliona kuna matunda, wakafurahi sana. Alafu baadaye wakarudisha ripoti. Waliporudisha ripoti, kwanza walipofika kule, pamoja na kuona hayo mambo mazuri, wakaona wale watu wanaokaa kwenye ile nchi ni wakubwa, ni majitu makubwa. Alafu walipoleta ripoti kwa Musa wakasema, kwa kweli ile nchi uliotutuma kuipeleleza ni nchi nzuri. Ni kweli ina maziwa na asali kama Mungu alivyosema. Ni kweli kuna tini, ni kweli kuna zabibu, ni kweli kuna rutuba. Lakini yale majitu tuliyoyaona kule, wale watu wanaokaa kule, tumewatazama, hatuwezi tukapambana nao. Tulivyojiangalia sisi na wao, tukajiona nafsi zetu sisi kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Angalia, lilikuwa ni tatizo la kwao wao. Walipowatazama wale watu, walijipima wao na wale watu, wakasahau kwamba kuna Mungu nyuma yao. Mungu anawapeleka akiwa anajua atawavusha. Wao walipojipima na wale watu, wakajiona wao kama mapanzi. Wanasema na ndivyo walivyotuona. Lakini huoni mahali popote wakijibizana na wale watu wakiuliza, jamani, nyie mnatuonaje? Waseme tunawaona kama mapanzi. Hapana. Kwa hiyo lilikuwa ni tatizo lao wenyewe. Walipojidharau wao wakajiona kama mapanzi, wakafikiri na wenzao pia wanawaona kama mapanzi. Hivyo hivyo. Ndugu zangu wapendwa, kujidharau kuliwafanya hawa watu wapoteze nchi ya ahadi. Kuliwafanya watu wengi pale wasifike nchi ya ahadi. Si kwa sababu Mungu hakuwa upande wao, bali ni kwa sababu wao wenyewe hawakuwa upande wa Mungu. Wakajiona duni, hawakuwa upande wa Mungu. Wao ndo walimwacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, athari za kujidharau zinaonekanaga wazi.
Kuna wanaume leo hii wamejidharau kwa sababu tu labda hawana kazi au kwa sababu wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao, na kwa sababu hiyo kule kujidharau kuna kuondoa kwenye ile nafasi yako. Unashindwa kusimama kwenye nafasi yako kama baba kwenye familia, unashindwa kusimama kwenye nafasi yako kama mume, unashindwa kusimama. Mtu akikuangalia hajui kama wewe ni baba, hajui kama wewe ni mtoto, hajui kama wewe ni kijana. Unapojidharau unaondoka kwenye nafasi yako, unapoteza ile mamlaka yako. Wengine wako wamejidharau kwa sababu tu ya maneno ya watu wengine. Fikiria wewe ni mwanaume, mke wako anakwambia hivi, wewe ni mwanaume kweli kati ya wanaume? Unajua baba akiambiwa hivyo, asipojua kupanchi hayo maneno, kuna hatari sana akajidharau. Na akijidharau anakosa nguvu kabisa, anapoteza ule ujasiri wa kusimama kama baba. Au fikiria wewe ni mwanamke, alafu mume wako anakwambia kwamba sijui nimetoka wapi na mwanamke kama wewe. Unajua usipojua namna ya kupanchi hayo maneno mapema, utajikuta unajidharau, unajitazama duni. Kuna watu wanajidharau leo kwa sababu tu walifeli shule. Kuna wengine wanajidharau leo tu kwa sababu wanajilinganisha na wengine, alafu wanajiona wako chini ya wengine. Sasa zipo sababu nyingi sana, lakini matokeo ya kujidharau ni kujiondoa kwenye reli ya matumaini ambayo Mungu ametuweka hapo tuwepo hapo. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma sasa ni kipindi cha kutazama ndani yetu, kuzama kwenye toba, kuzama kwenye sala, kuzama kwenye kufunga, lakini pia ni kipindi cha kurudi kwenye nafasi zetu za pekee ambazo Mungu ametuweka. Turudi kwenye nafasi zetu hizo. Kwa hiyo Kwaresma ni muda wa kuisikia sauti ya Mungu ikikwambia uko wapi. Na wewe kwa ujasiri kabisa uweze kujibu, nipo hapa Bwana, niko tayari kurudi kwenye nafasi yangu. Mtakatifu Agustino napenda sana anavyoiweka. Anasema kwamba Mungu hakutuumba kwa makosa. Hapana, alituumba vizuri. Sisi ni kazi yake bora. Yaani Mungu hajakosea kukuumba. Wewe unajirekebisha kila siku, unamrekebisha Mungu, lakini Mungu alipokuumba alisema wow, amepata perfect person. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna sababu ya kujidharau. Basi tumuombe Mungu atufanyie upya, atujenge upya tena, atujaze ujasiri wa kiroho ili tuweze kuishi sasa kwa kiwango kile anachotaka, bila hofu, bila aibu yoyote. Tukumbuke kwamba huu ni mwaliko wa Kwaresma. Kwaresma ni mwaliko si tu wa kuacha dhambi, bali ni mwaliko wa kuacha pia mawazo kama hayo, mawazo hasi juu yako, mawazo ya kujidharau. Maana hayo ni mawazo ya uongo wa shetani bwana, usiyakubali. Kwa hiyo huu ni wakati wa kusema kwamba sitakubali tena kuishi chini ya kiwango changu, wakati Mungu ameniita kuishi kama mtakatifu, kuwa mtakatifu. Ni kipindi cha kutoka kusema ninaamua upya. Tukumbuke ndugu zangu, Yesu alipokuwa anaanza huduma yake, alikwenda jangwani, akafunga siku 40 na kule alikutana na shetani akajaribiwa, lakini akashinda. Ndugu zangu wapendwa, na sisi tupo jangwani, tupo kwenye kipindi cha Kwaresma cha kufunga, na sisi tuingie kwenye jangwa la nafsi yetu, kwenye jangwa la nafsi zetu, alafu tuweze kupambana na hizi sauti zinazotuvuta chini, zinazotuambia haufai, zinazotuambia wewe sio bora, jibadilishe hivi, fanya hivi. Tukatae hizo sauti, tupambane nazo ili tuweze kusimama kama watu huru. Ninatamani tujiulize swali hili, je, mimi nipo wapi? Je, nipo pale Mungu anapotaka niwe? Kama bado, basi Kwaresma hii ni nafasi ya kurudi kwenye nafasi yako. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami kama ni mara yako ya kwanza, ningefurahi kama ungesubscribe kama hujawahi kusubscribe, ili tuendelee kufuatana kwa pamoja kwenye mafundisho haya. Mungu Mwenyezi awabariki.